Ya wananchi wa mkoa wa Mwanza ni mshukuru sana Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Nafikiri hii boti ilitrendi sana kwenye mitandao, wengine wakitoa maneno machafu. Unajua nchi hii midomo hailipiwi kodi, kwa hiyo kila mtu anaongea anachoweza yeye kuongea. Kwa hiyo lakini leo tunapofika hapa kwenye hitimisho kwa boti ya kisasa iliyojengwa Uturuki kwa thamani ya bilioni 4, ukiingia humo ndani, tumeingia tukasema tufanye na sisi majaribio, tumeona boti ina mwendo mkubwa, ina maximization ya mafuta, lakini pia humo ndani ni kweli hospitali imekamilika. Kuna oxygen, kuna vitanda vya kisasa, lakini pia kuna hata mashine za kushtua mioyo kama moyo unasizi kufanya kazi, ziko zile mashine zote ziko katika boti, na hii ni awamu ya kwanza ya boti. Tunatarajia kupokea awamu nyingine. Kwa hiyo wananchi watakapoona maboti haya yamebebwa kwenye magari, kwa sababu sisi tumeamua kushushia kule bandari ya Mtwara kiusalama, halafu tunasafirisha kutoka Mtwara kuja Mwanza. Kwa hiyo leo mwali ameingia wapi? Ziwani, na ameanza kazi zake. Kwa hiyo mamlaka husika zitoe mawasiliano kwa umma, kwa sababu moja kati ya component ya huu mradi ni kuwaelimisha watu wanaoishi kando kando ya ziwa wajue facilities, wajue umuhimu.
Ilikuwa kuifanyia majaribio ya uhimilivu wake, yani stability inapokuwa ndani ya maji, kwa maana ya kwamba migeuko, maneuverability pamoja na spidi, usalama, lakini katika shughuli ambayo ni madhumuni ya chombo hichi. Madhumuni makuu ya chombo hichi ni kwa ajili ya matibabu ndani ya maji, lakini pia itakuwa inatoa msaada wakati wa uokozi. Shughuli zikifanyika za utafutaji na uokozi, inapotokea dharura majini kama chombo kimezama, basi hii chombo kitakuwa kinatoa msaada kikishirikiana na vyombo vingine, mtaviona hivi karibuni vitafika. Tofauti ya chombo hichi na vyombo vingine, kwanza hii ni hospitali inayotembea ndani ya maji na ni hospitali ya kisasa sana. Ina uwezo wa kulaza wagonjwa wanne kwa mara moja kwenye vitanda, yani maana yake kuna vitanda vinne, wagonjwa wa kike na wagonjwa wa kiume pamoja na watoto. Lakini pia ina uwezo wa kumsaidia mtu akiwa na tatizo la upumuaji. Kwa mfano mtu amepata dharura ya ajali au ugonjwa utakomfanya apate shida ya upumuaji, kuna miundombinu ya kuzalisha hewa ya oksijeni kumsaidia. Lakini pia kuwafanyia upasuaji mdogo inapotokea mtu alipata maumivu au matatizo wakati wa dharura au labda maeneo ya visiwani, inafika inatoa huduma kule na kuweza kuwasaidia wagonjwa kuweza kuwafikisha katika hospitali ambazo zina miundombinu yote. Sasa kwa wakati huo mtu atakuwa anapatiwa huduma ndani ya chombo hicho, upasuaji, uzazi na mambo mengine yote.